Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize ameweza tena kuandika tena ujumbe mwingine. Ameweza tena kuandika ujumbe mwingine bwana hapa, ambapo anawaambia Kajala pamoja na Paula kwamba hayo yote wameyataka wenyewe, kwa sababu Harmonize aliwavumilia sana. Harmonize aliwavumilia sana kwenye ile reality show yao, kila siku alikuwa anamsema yeye. Harmonize anasema jamani, sasa hiyo reality show kuita Behind the Grammy, kwa nini msingeita Behind the Konde? Kwa sababu kila siku mnaniongelea mimi. Anasema niliwavumilia, lakini mwisho wa siku nimechoka. Hakuna mtu ambaye anavumilia kila Jumatano jamani kuongelewa yeye tu. Alafu hata yani Harmonize hawatozi pesa Kajala pamoja na Paula, wanamzungumzia yeye tu, yani hawana content nyingine tofauti na kumzungumzia Harmonize. Na hiki pia ndicho ambacho watu pia wameweza kukiongea sana kwamba Harmonize bwana yuko sawa, kwa sababu wale watu walimuongelea sana Harmonize kwenye kipindi chao. Kila siku ilikuwa ni Harmonize, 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 Harmonize. Kwa hiyo watu wanadai kwamba Harmonize yuko sawa kuwalipua. Kwa sababu walikuwa wamezidi, maana kila siku ni yeye tu, kila siku ni Harmonize tu, kila siku ni Harmonize tu. Kwa hiyo mwamba akachoka, ndio maana sasa ameamua kuwalipua. Ametoka kuwaletea maujumbe yake mbalimbali ambayo kaweza kuyaandika, ambapo ameweza kutoa historia ya Paula, ameweza kutoa kuhusiana na Kajala Masanja. Paula akamjibu kwa kumwambia achana na mimi nitakuaibisha vibaya, lakini Harmonize akamwambia dada Pau tulia. Anasema umesahau zile popcorn nilizokuletea pamoja na wigi wiki moja before hujaenda Arusha, ambako mlienda kushawishiana na kuvujisha video yetu ya Azima Taa. Anasema pia umesahau hilo au unataka nikukumbushe na vitu vingine tena? Anasema kama una video zingine vujisha, kwa sababu hatukuwa tumezungumza mara moja, tulikuwa tumezungumza mara nyingi sana. So achia video twende mbele. Unaona bwana. Sasa Harmonize amekuja na kuandika huu ujumbe, anasema niliwaambia pombe siziwezi, mara 10 nikivuta na kuwa kama fala, mkakimbilia press conference. Anasema sasa Zara Boy niongezee, nina mengi mno, niongezee pombe, nina mengi mno ya kuzungumza. Yakaja akasema tupo baba, tupo baba, napenda haya mambo mimi. Oya Zara Boy muongezee chinga tungi kama vipi, mimi nitalipia. Mwingine pia akaja akasema kwamba okay, huyo Zara sasa ndo akamatwe, sababu akimuongezea Keivanti. Harmonize anaposti video Kajala Masanja akilia kama generator. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole kakaa kimya kama sio yeye msemaji wa Masanja Family. Juma akitia mdomo tu, Mange Kimambi anatuletea aliyemkula Juma. Akaja akasema acheni kusifia, huo ni umama anaoufanya. Kwa sasa kwamba basi unapenda mwenyewe na ukiwa kimya unamisi sana. Yakaja akasema nilivyomuelewa Harmonize kwamba amekula wote mtu na mamake. Ina maana Harmonize alianza kula kwanza mtoto wake, baadaye ndo akaja kula Kajala Masanja. Yakaja akasema ndo maana yake. Yakaja akasema sio kweli, ana mapepo huyo, aweke wazi tuone, anapinda pinda. Yakaja akasema leo hii peji wasa kwamba du mambo ni yapendayo mie. Kwa sababu kwamba sema mapenzi bwana, tuyaangalie tu, kesho utashangaa wamerudiana. Kwa sababu kwamba sio busara kumdhalilisha mtoto wa ex wako, hata kama mnachukiana. Huyo ni mtoto bado mnamharibu akili yake kisaikolojia. Naona watu wanafurahi ila hawajui huyo mtoto anaweza hata kujiua au kutumia madawa, umri wake ni mdogo sana. Anasema kuhimili haya maneno ya watu wazima. Kwa sababu kwamba mtoto au mdangaji wa zamani tu. Anasema mtu wa mweshea uume na mamako bado unasema eti I hate him, kiko wapi sasa? Kwa sababu kwamba wakati mwenyewe mtoto mambo yake ni makubwa. Anasema kwamba akataka yeye mwenyewe alitumwa aingilie ugomvi wake pamoja na mtu aliyemvua chupi mama yake. Akaja akasema kwamba kwa sasa walipo ile familia wako wanawaza namna ya kujibu mashambulizi au wanataka kuachia washataa ya pili. Yakaja akasema mwisho wa siku usiku utafika, kila mtu atalala, asubuhi itakuja, sote tutaamka, maisha mengine yataendelea. Anasema kwamba ila kulaumiwa, ila wakulaumiwa sijui ni nani.
Maana hakuna maana. Kwa sababu kwamba wahenga walisema mtu asiyejua maana usimpe maana, na ukija kujua maana lazima utakuwa tayari umeshachelewa. Anasema kwamba havikufurahishi, havikuchekeshi. Anasema kwamba hakuna anayejua kesho yake. Anasema kwamba itabebwa na wingi wa mambo kiasi gani. Kikubwa ni kusema penye mengi, penye mema tuombeane mema, katika mabaya tusameane. Maana huwezi kuona kibanzi kilichopo machoni mwa mwenzio kabla hujagundua bolti iliyofunga moyo wako. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii vita naomba isiishie njiani. Naomba familia ya Kajala Masanja iweze kujibu mashambulizi haraka na mapema iwezekanavyo. Pia akaja akasema kwamba lewa baba lewa, au umeishiwa pesa za kununua, sema tukuletee na gongo ya kupita mbele. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka sasa Harmonize 5, Paula ana mama yake 0. Yeye akaja akasema yani Harmonize sio mtu mzuri kweli, amekula mtoto alafu akaja kwa mama, yani wahuni sangapi sangapi, sangapi, kwamba yani wahuni sangapi wangapi wanaipenda hii vita. Yeye akaja akasema kwamba kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kukojoa kitanda au kujikojolea ni jambo la kawaida, lakini vijana wa watu lazima kujikojolea kitandani mara kwa mara. Lakini vijana na watu wazima kujikojolea kitandani mara kwa mara sio jambo la kawaida katika jamii. Kitabu cha afya na akili ya matangazo kumbaya. Yakaja akasema pia kwamba tupe baba tupe habari. Anasema haya ndo mambo niyapendayo mie. Mwingine pia akaja akasema Harmonize kunywa vuta na bangi mzee ili uweze kutupa mambo tuyapendayo. Huyo akaja akasema binti upo Instagram toka 2017 du wazee wa Cuba, mnasikia Arifu anamsingizia jamani kwamba Arafa anamsingizia Rayvanny akatoa. Haya jamani.